Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kamati ya bunge la hapo Uingereza yaishtumu Ufaransa na Uingereza kwa uvamizi wa kijeshi nchini Libya uliosababisha kupinduliwa kwa Kanali Muammar Gaddafi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel awasihi wafanyabiashara nchini humo watoe ajira zaidi kwa wakimbizi. Msongo wa mawazo na kihoro hasa baada ya vita ya waathiri wanajeshi wengi, Kenya yawasaidia kupitia mashirika ya kijamii.
Leicester City baada ya kushinda ligi kuu ya England msimu uliopita wana mtihani mpya. Usiku huu wanacheza mechi yao ya kwanza kabisa ligi ya klabu bingwa Ulaya, huku meneja wao akionya mashabiki wasitarajie maajabu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Uvamizi wa kijeshi Libya uliofanywa na majeshi ya Uingereza na Ufaransa mwaka 2011 na kusababisha kuondolewa madarakani kwa Kanali Muammar Gaddafi umeshutumiwa katika ripoti ya kamati ya bunge la Uingereza. Ripoti hiyo imesema kukosekana kwa maelezo ya kutosha ya kiintelijensia na kukosekana kwa uelewa wa mgawanyiko wa kikabila nchini humo kulisababisha kuporomoka kwa taifa hilo. Hali hii imesababisha vita vya ndani, kuongezeka silaha haram pamoja na kuzuka kwa ngome za Islamic State. Ripoti hiyo imemlaumu pia aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron kwa kutopanga mikakati ya kiutawala baada ya Kanali Muammar Gaddafi. Mwandishi wetu Ambia Hirsi na taarifa hii.
Libya ilivyo leo, nchi ambayo makundi hasimu yanapigania utawala na wapiganaji wa Islamic State wameweka ngome yao na wahamiaji wanavuka kupitia mipaka isiyokuwa na ulinzi. Yote hii imeelezewa na wabunge wa Uingereza kuwa matokeo ya David Cameron na aliyekuwa rais wa Ufaransa kutuma ndege za kivita nchini Libya kuwasaidia waasi waliokuwa wakimpiga vita Kanali Gaddafi mwaka 2011. Kamati ya masuala ya kigeni imesema kuwa uamuzi huo ulifikiwa kutokana na maelezo potofu juu ya hatari ambayo ingewakuta wakazi wa Benghazi. Bila kujua wale waliokuwa wakiwasaidia walijumuisha wapiganaji wenye itikadi kali za kidini. Wabunge hao wameshtumu namna operesheni iliyonuiwa kuwasaidia raia wa Libya iligeuzwa mara moja kuwa njama ya kumwondoa madarakani Kanali Gaddafi.
We were not prepared.
Hatukujiandaa kabisa juu ya athari za mageuzi katika uongozi nchini Libya, na majadiliano yoyote yaliyofanyika huko yalikuwa kwa kukosa uelewa kamili juu ya hali halisi ilivyo nchini Libya.
Kamati hiyo imesema kuwa Bwana Cameron binafsi ndiye mwenye hatia kwa kukosa kuunda mkakati mwafaka wa kusimamia Libya na hivyo kusababisha mkasa uliopo sasa. Lakini wabunge hao wameunga mkono uamuzi wa serikali ya sasa ya kuisaidia serikali ya muungano wa kitaifa kama njia pekee ya kusaidia nchi hiyo. Msemaji wa Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Uingereza amesema kuwa uvamizi wa kijeshi dhidi ya Libya uliungwa mkono na Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi wa madola ya Kiarabu na kuwa hatari ya Kanali Gaddafi haingepuuzwa. Ambia Hirsi, BBC.
Na sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Mohamed Issa kulichambua zaidi swala hili. Karibu sana Mohamed Issa. Unadhani kwa nini bunge la Uingereza linatoa lawama na shutuma zake wakati huu?
Kwa kweli ni kwamba hali ilivyo Libya imeharibika kiasi kwamba kwa uungwana tu haitakiwi watu wanyamazie, na wabunge wa Uingereza wameona wauseme ukweli huo, kama ilivyokuwa kwa upande wa Iraq. Uvamizi wa Iraq ilifika mahala ripoti zikalaumu waziri mkuu wa Uingereza wakati huo Tony Blair, na ndivyo ilivyo kwa David Cameron pia analaumika kwa jinsi alivyosababisha Libya kuingia katika matatizo makubwa kama tunavyoshuhudia hivi sasa.
Ni kweli wanajali kinachoendelea Libya kwa sasa ama wana sababu nyingine tu za kisiasa?
Ni sababu za kisiasa tu, kwa sababu kama ni kujali yanayoendelea Libya hivi sasa, basi ilitakiwa hilo walifanye mwaka ule wa 2011. Nchi za magharibi zinakuja kujiondoa tu kwenye lawama kama vile kwamba mradi waonekane wamelaumu na kwamba walikuwa wanajali, wakati mambo yamekwisha haribika kwa nchi nyingi ambazo wameingilia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Afghanistan, ndivyo ilivyokuwa kwa Iraq, Na hata Syria pia ndivyo ilivyo. Hawawezi kukwepa lawama na hawawezi kuwa wakweli pale ambako nchi inavamiwa kwa sababu ambazo wala haziwezi kuwa ni za kuhalalisha uvamizi kwa nchi nyingine.
Kwa maelezo yao, yani wakina Cameron, hatua zote muhimu zilichukuliwa kabla ya kuivamia Libya. Kuna ukweli wowote au waliamua tu kuivamia Libya kwa kisingizio cha Umoja wa Mataifa na NATO?
Kwa kweli ni katika kipindi kibaya cha historia ya mwanadamu kwamba Umoja wa Mataifa ulioundwa kuhakikisha kuwa na amani na usalama duniani, lakini ndio unaotumika sasa kuhalalisha uvamizi wa nchi mbalimbali wanachama wa umoja huo. Awali waliomba kuwa na eneo ambalo hakuna ndege zitakazoruhusiwa, wakidai kwamba wanawalinda wananchi wa Libya dhidi ya mashambulizi ya ndege za Muammar Gaddafi. Lakini baadaye wakatumia hicho kama sababu sasa ya kuwasaidia waasi na kuondosha madarakani Gaddafi, nchi iliyokuwa na utulivu katika nchi za Afrika ikaingia katika machafuko tulionayo. Kwa hiyo kwa kweli hawakuwa na njia nyingine ya kuhalalikiwa na hicho walichokifanya, na hizi lawama wanazotoa leo ni ushahidi kwamba hapakuwa na uhalali wa kuivamia Libya kama walivyofanya.
Ukisikiliza hizi lawama zaidi wameanza kuzielekeza kwa aliyekuwa Waziri Mkuu David Cameron, na wakati waliamua wote kwa umoja wao bungeni, kwa nini wanamvamia yeye sasa?
Kuna msemo wa Waingereza wanasema mpaka wote wana macho yanayong'aa. Inapofikia kwamba kaondoka madarakani ndio analaumiwa, au hata akilaumiwa akiwa madarakani basi wako watakaomtetea. Kwa hivyo hii imekuwa ni kama utamaduni wa nchi za Magharibi. Obama analaumu kwamba hapakuchukuliwa hatua ambazo ni nzuri, lakini akiondoka Obama tutaona na yeye pia analaumiwa kuhusu Syria, na sasa hivi analaumiwa kuhusu Syria. Kwa hiyo kinachofanyika ni mambo ya kisiasa na kujaribu kuonekana kama vile kwamba wanajali matatizo yanayowapata wananchi wa nchi husika, lakini kiuhalisia kwamba huo ndio utamaduni mpya uliojengeka na mataifa ya Magharibi, kuvamia nchi changa kwa visingizio mbalimbali, na kisha yakitokea machafuko kuanza kumlaumu mmoja wao.
Shukran sana. Ni Mohamed Isa huyo mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati akiwa mjini Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Magazeti nchini Nigeria yameripoti aliyekuwa mke wa rais wa zamani wa taifa hilo Goodluck Jonathan amesema fedha dola milioni 50 zilizozuiliwa kwenye akaunti zake na taasisi ya kupambana na rushwa zilikuwa ni gharama za matibabu. Patience Jonathan ametoa madai hayo kupitia barua ambayo ameiandikia tume ya uhalifu wa masuala ya fedha na uchumi na kuchukua hatua za kisheria kwa kuzuia akaunti zake. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Tanzania limetia shime kuongezwa juhudi za kuwasaidia watu waliokuwa na makazi, waliojeruhiwa na waliokumbwa na kihoro kufuatia tetemeko la ardhi la Jumamosi kaskazini mwa nchi hiyo. Watu 20 mpaka sasa wanakisiwa kupoteza maisha huku zaidi ya nyumba 800 zikiwa zimebomoka. Mmoja maafisa waandamizi wa shirika hilo amesema hospitali ya mjini Bukoba imeelemewa na kuna mahitaji ya haraka ya vyakula, dawa na makazi. Somalia imeondosha katazo la uingizaji wa mirungi kutoka nchi jirani ya Kenya. Maamuzi ya kurudisha biashara hiyo yalitangazwa jana Jumanne baada ya mazungumzo baina ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na mwenzake wa Somalia. Haijajulikana ni kwa nini hasa biashara hiyo ilipigwa marufuku. Mirungi inakadiriwa kuiingizia Kenya fedha za kigeni dola nusu milioni kwa siku. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amefanya mkutano hii leo na viongozi wa biashara na uwekezaji nchini humo akiwaomba wawaajiri wakimbizi zaidi katika biashara zao. Bi Merkel anayo changamoto ya kutafuta namna ya kuwajumuisha katika jamii zaidi ya wakimbizi milioni 1 walioomba hifadhi nchini humo. Arnold Kayanda anaripoti.
Hamburg, mji uliozoea mabadiliko, ni tajiri sana kutokana na mali iliyotiririka kupitia bandari yake. Hata hivyo, kwa Hamburg, kama ilivyo kwa Ujerumani nzima, mwaka huu umekuwa na panda shuka nyingi. Ni wakati uliokuwa na misukosuko mingi pia kwa Abdul. Yeye ni miongoni mwa wakimbizi zaidi ya 30,000 wanaoishi mjini humo, lakini tayari ameshapata marafiki, nyumba na hata ajira.
For my future, I have to build my future step by step.
Hapa ni sawa na kuanza upya kujenga maisha yangu, tofali moja baada ya jingine.
So it's the first step for my build future.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza katika maisha yangu mapya.
So it's like, for example, it's the first stone.
Ni sawa kama unajenga nyumba kubwa, lazima uanze na tofali moja.
If you have big house, so you have to put the first stone.
Nchi hii inazo ndoto zake pia.
Idadi ya raia wanaoweza kufanya kazi nchini Ujerumani inapungua kwa kasi na wanahitaji wafanyakazi wapya. Mawaziri wanataka takriban nusu ya wageni wanaohamia hapa waweze kuajiriwa katika chini ya miaka 5 ijayo. Lakini hilo ni rahisi kusema kuliko kutenda. Tatizo, hakuna walimu wa kutosha wa lugha ya Kijerumani. Hawa wahamiaji wapya hawana uhakika iwapo wataruhusiwa kuishi hapa kwa muda mrefu.
Sio kwa sisi ni wapumbavu. Hatudhani kuwa watu wakifikia hapa mara moja wanaweza kuingia katika jamii. Uhamiaji unafanyika. Kwa hiyo ni bora tutumie fursa hii kuinua jamii yetu au tutaaibika.
Ni wakati mgumu. Zaidi ya theluthi moja ya wakimbizi wa Ujerumani bado wanaishi katika makazi ya muda.
Bila ajira ni vigumu sana. Lazima kwanza nijifunze Kijerumani ili nipate kazi, na bila ajira sina pesa ya kuniwezesha kuishi maisha ya kawaida.
Ni ngumu. Utamaduni ni tofauti, mawazo yao ni tofauti. Lakini ukiwa na malengo yako, ukajifundisha lugha upesi, unaweza kupata ajira.
Ni matatizo ya maisha, lakini yana athari za kisiasa. Kuna uchaguzi mkuu mwakani na kansela Angela Merkel anakabiliwa na mtihani mgumu zaidi. Lazima awashawishi wapiga kura kuwa Ujerumani inaweza kuwapokea na kuwahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1, lakini wapiga kura hao wanaishiwa na imani na muda. Arnold Kayanda, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Ripoti ya kamati ya bunge la nchini Uingereza imeshutumu vikali uvamizi wa kijeshi uliofanywa na majeshi ya Uingereza na Ufaransa nchini Libya mwaka 2011. Hali hii imesababisha vita vya ndani, kuongezeka kwa silaha haram na kuzuka kwa ngome za Islamic State. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amefanya mkutano na viongozi wa biashara na uwekezaji nchini humo akiwaomba wawaajiri wakimbizi zaidi katika biashara zao. Bi Merkel anatafuta namna ya kuwajumuisha katika jamii zaidi ya wakimbizi milioni 1 walioomba hifadhi nchini humo. Msongo wa mawazo ni ugonjwa wa akili unaoweza kumathiri mtu baada ya kushuhudia matukio kama vita ambavyo humfanya mtu kuishia kutumia vileo, kujihusisha na ghasia na hata pia kujitoa uhai. Wanajeshi wa Kenya wamekuwa katika maeneo yanayokumbwa na mizozo kama Somalia. Kumeendelea kuwa na shutuma kutoka kwa walio ndani ya jeshi na wengine nje kwamba hakuna usaidizi wa kutosha kwa walioathiriwa kiakili kutokana na wanayoshuhudia katika maeneo hayo ya mizozo. Sasa makundi tofauti ya umma yameamua kuchukua hatua na kutoa usaidizi na uhamisho kwa athiriwa hao. Mariam Dodo Abdallah anaarifu zaidi.
Hili sio eneo la kawaida kujipiga kifua, lakini wanaharakati hawa wanatambua fika kilichowaleta hapa. Wameukwea mlima Longonot katika bonde la Ufa nchini Kenya kushiriki zoezi hili la 22 Kill Challenge. Ni kampeni kwenye mitandao ya kijamii inayonuiwa kutoa uhamasisho duniani kuhusu msongo wa mawazo. Anayekiongoza kikosi hichi ni afisa wa zamani wa kikosi maalum katika jeshi la Kenya, Byron Adera. Ni jambo linalomgusa kwa karibu baada ya kulitumikia jeshi kwa miaka 8.
We call them invisible war wounds.
Tunaviita vidonda visivyoonekana kwa sababu kuna mambo yanayojitokeza katika namna zisizo za kawaida. Tumesikia wanajeshi wanaorudi nyumbani ambao wanajiua, wanaua familia zao na wake zao. Mipango hii iliyowekwa na watu wanaohusika moja kwa moja, yaani maafisa wa juu wa jeshi au vikosi vya vita, yaani armed forces, kwa jumla haitoshi.
That is how serious it is.
Kwa muda mrefu jeshi la Kenya limekuwa katika maeneo yanayokumbwa na mizozo kama Somalia. Hata hivyo, duru kutoka ndani ya jeshi zinasema hakuna utaalamu wa kutosha kushughulikia idadi inayoongezeka ya wanajeshi wanaorudi kutoka maeneo hayo ya mizozo. Ukweli uliowashinikiza baadhi kujaribu kuibadili hali.
Wakati wanaharakati hawa wanajitahidi kutoa uhamasisho, mzigo unaendelea kuilemea jamii pamoja na familia za waathiriwa wa msongo wa kimawazo ambao kwa mara nyingi hata hawafahamu kwamba wameathirika.
Cecilia Achola anakumbuka kama jana mumewe alivyobadilika aliporudi nyumbani kutoka vitani Eritrea.
Alivyobadilika alipokuwa mlevi, mlevi chakari, ilituadhiri kabisa, manake mimi mwenyewe sikuwa nafanya kazi. Sina kazi, niko pale, mimi ni housewife. Hakuna mtu wa kutegemea. Na ilikuwa tu ni yeye mmoja ambaye pia anategemewa kwao. Sasa kila mtu amkodolea macho. Mwenyewe anaangalia pesa zile senti, anaona hai, nitazigawa mara ngapi, nataka kunywa, bibi ataka pesa, nyumbani wanataka pesa. Kazini pia kuna pressure ya kazi. Sasa si atatafuta shortcut. Akunywe okotwe mahali ataokotwa.
La kusikitisha ni kuwa mumewe Cecilia hatimaye aliamua kujiua.
How has this experience affected
Kutokana na visa kama vya Cecilia, kundi la watoa ushauri nasaha limeamua kutoa ushauri huo bure kwa wanajeshi na hata familia zao.
Oh, lakini bado kunao wanakuja na wale wanajileta kivyao, na ni kwa sababu tulifungua mlango kama center. Hata kama mimi nasema sioni tukihudumu vilivyo, manake mimi mwenyewe najua chenye kinatakiwa kutendeka. Kwa wakati huu tungekuwa na model moja ya kuhudumia wanajeshi wetu, hata kama tutaita AMISOM ya KDF, PTSD model ya Kenya. Naona kuna kitu hatujafanya kwangu.
Shutuma dhidi ya ukosefu wa jitihada za kutosha kukabiliana na tatizo hili zinazidi kuongezeka hadi pale hatua zaidi zitakapochukuliwa, jinamizi linalowakabili wanajeshi hawa litazidi kuwaandama. Mariam Dodo Abdallah, BBC, Nairobi.
Shirika la anga la barani Ulaya limetoa maelezo kuhusu njia na mwangaza wa nyota ya zaidi bilioni zilizo katika sayari yetu. Zimekusanywa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita kwenye darubini aina ya Gaia. Utafiti huu utatumika kutengeneza ramani ya kwanza halisi kuwahi kutengenezwa kuhusu sayari. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Jua letu ni moja mabilioni ya kundi la nyota iliyo katika sayari yetu. Kwa mujibu wa vitabu, hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini taswira hii inatokana kwa misingi ya taarifa tu na kubahatisha kutokana na uchunguzi wa mia chache tu za nyota zilizo karibu yetu. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, darubini aina Gaia imekuwa ikiangalia na kuchunguza sana anga na kuchora ramani ya mwangaza na eneo hasa zinapotoka zaidi ya mabilioni ya nyota. Hivyo basi, hivi karibuni tutapata picha sahihi kuhusu mkusanyiko huu wa nyota uko vipi. Kwa kupima mwendo wa nyota hizi, wanasayansi wa mambo ya anga wataweza kutabiri vipi mkusanyiko huu wa nyota utakuwaje siku za usoni. Na kwa kuangalia tena na kurejesha nyuma, wataweza kuona jinsi mkusanyiko huu wa nyota ulianza vipi na uliendeleaje kwake mabilioni ya miaka iliyopita.
This Gaia data release is the first step towards a complete revolution in our knowledge of the structure, the origin, evolution, what the universe is made of.
Maelezo haya Gaia ni hatua ya kwanza kufikia kuona mzunguko wake mzima na mkusanyiko wa nyota na maarifa ya muundo, asili na sayari yetu imeundwa vipi.
Gaia, over its lifetime, will tell us how Gaia is distributed, where stars are born, how they die, when they die, and how they age, and much
Katika siku za mbele tutaweza kujua jinsi zilivyogawanyika, pia nyota zimeanzia wapi, zimezaliwa wapi na kuishia wapi. Tutajua mengi kuhusu sayansi ya ulimwengu.
Darubini hii imekusanya maelezo mengi sana kiasi kwamba shirika la anga barani Ulaya limezialika shule duniani kote kulisaidia kutafuta tafuta taarifa mbalimbali na kisha kulijulisha shirika hilo kama wamepata kitu chochote cha kuvutia.
Brilliant, guys.
Ni kitu tofauti sana, kwa sababu kushuhudia kitu kama hiki kila siku ni kitu cha ajabu kweli, kwamba nimeweza kuona na kugundua supernova nikiwa katika umri huu wa miaka 14.
Wanasayansi wa mambo ya anga pia wanatarajia kugundua kitu tofauti kabisa ambayo hata tuwezi kufikiria. Hebu angalia maajabu haya. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura Yunus. Leicester City waliushangaza ulimwengu msimu uliopita kwa kushinda ligi kuu ya England, na usiku huu wanacheza mechi yao ya ligi ya klabu bingwa Ulaya kwa mara ya kwanza kabisa. Kama mabingwa wa England waliingia moja kwa moja hatua ya makundi ya ligi hiyo, na usiku huu watakuwa wageni wa mabingwa wa Ubelgiji Club Brugge. Meneja wao Claudio Ranieri anasema haamini kama Leicester watafanya jambo lolote la ajabu.
It's good when the players believe in something, no? I think we wrote a fantastic last season because nobody us, ourselves didn't believe it would be possible at the beginning.
Ni vizuri wachezaji wanapokuwa na ndoto mpya. Ni wazi msimu uliopita tulifanya jambo ambalo hakuna aliyetarajia lingewezekana. Hata sisi wenyewe hatukuamini ingewezekana. Lakini ubingwa wa Ulaya, nasema moja kwa moja haiwezekani.
Now,
Haiwezekani kwa sababu kuna timu kubwa nyingi sana zinazoshiriki.
it's impossible because there are so many, so many big teams involved in this competition.
Sisi kushinda ubingwa wa Ulaya kwa kweli itakuwa ni tukio jingine la ajabu lisilowezekana kabisa kufikirika kwa sasa.
And to win the Champions League, we had to write another big fairy tale.
Miongoni mwa mechi zingine zinazopigwa usiku huu, Cristiano Ronaldo anawaongoza mabingwa watetezi Real Madrid wanapoanza kampeni yao dhidi ya Sporting Lisbon mjini Madrid. Tottenham wanaanza ukurasa mpya katika historia yao wanapowakaribisha Monaco katika uwanja wa Wembley hapa mjini London. Uwanja wao wa White Hart Lane unafanyiwa ukarabati na mechi zao zote za nyumbani ubingwa wa Ulaya watacheza katika Wembley. Mechi iliyoahirishwa jana kati ya Manchester City na Borussia Gladbach kutokana na mvua inafanyika usiku huu, na hii hapa ni ratiba ya mechi zote zinazopigwa usiku huu. Katika mechi zilizochezwa hapo jana, Lionel Messi alipiga hat-trick, yani goli tatu, na kuisaidia Barcelona kupata ushindi wao mkubwa zaidi katika ligi ya klabu bingwa Ulaya walipowafunga Celtic bao 7-0. Messi pia amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick 6 kwenye mashindano ya Ulaya. Luis Suarez alishafunga hat-trick 2. Kwingineko, goli la Alexis Sanchez liliwezesha Arsenal kuwabana mabingwa wa Ufaransa PSG sare ya 1-1 mjini Paris. Naye Thomas Muller alikuwa miongoni mwa wafungaji Bayern Munich walipoichabanga Rostov ya Urusi 5-0, na Saul Niguez alifunga bao la ushindi Atletico Madrid ikiwachapa mabingwa wa Uholanzi PSV Eindhoven 1-0. Mkenya Samuel Muchai Kimani ameshinda dhahabu ya pili kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoendelea mjini Rio, Brazil. Ameshinda mbio za mita 1500 kwa wanariadha wanaume wasioona. Alikimbia muda wa dakika 4 sekunde 3.25 na kumshinda Mbrazil Ode Santos. Santos alilalamika, lakini maafisa wakaamua Muchai alishinda halali. Wiki iliyopita Muchai alishinda dhahabu ya kwanza kwenye michezo hiyo katika mbio za mita 5000 ambapo kwenye nafasi ya pili alikuwa huyo huyo Brazil Santos, na Kenya pia ikachukua shaba. Kwa sasa Kenya imefikisha medali 2 za dhahabu na 2 za shaba kufuatia ushindi wa leo. Na sasa Kenya imo kwenye nafasi ya 5 barani Afrika na kwenye nafasi ya 34 duniani kote. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Godfrey Nyangero yeye anashauri ni kuhusiana na ile taarifa ya wanajeshi Kenya. Anashauri kitengo cha saikolojia katika jeshi kinapaswa kuwajenga kiakili na kimwenendo wanajeshi waliotoka vitani ili waweze kuendana na mazingira ya kawaida katika jamii. Wafula Anthony wa Bukwa, Uganda, anasema wasaidiwe kifedha na wapewe mafunzo mara kwa mara panapohitajika. Salim Maro wa Kenya anasema inafaa wapewe ushauri na saha, kulipwa mishahara ya kutosha, pia walipwe siku za huduma mbali na nchi yao. Serikali isiwaache hohehahe na kuwatelekeza. Bif Omar wa Bukavu, DRC, anasema ni jukumu la serikali kuwaajiri kwa njia moja ama nyingine baada ya kulihudumia taifa kwa muda mrefu. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.